Mimi nikiwa imamu mkuu wa msikiti huu wa Madina, ninafikisha taarifa kwa ujio wa shekhe wa mtaa na baraza la mtaa kwa ajili ya kuja kutizama ni jinsi gani katika yale ambayo tuliyofanyiwa kwa ajili ya mzunguko wetu kwa ajili ya kufanya harakati za Uislamu katika misikiti yetu. Fungu tuliolipata sisi kama Masjid Madina tulipata 613,000. Nilikaa pamoja na kamati yangu tukaona tufanye kitu gani ambacho ni kero kwa waumini. Kaonekana kwamba maeneo haya tuliyosimama yalikuwa hayajawa na kibaraza hichi ambacho kinachoonekana kati ya kina baba na kule kwa kina mama. Kwa hiyo hiki kibaraza tumekiandaa kwa ajili ya watu watatawadha pale na kuweza kupita moja kwa moja kuingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Na tukaona kwamba hii sehemu hii ni kero kwa sababu ina vumbi na nini. Katika kuweka mandhari mazuri ya msikiti wetu, tukaona ile pesa tuelekeze kwa ajili ya kununua simenti ambayo tutaweka venti hapa pamoja na kina mama kule. Kwa hiyo kwanza nitoe shukurani za dhati kuona kwamba mfuko ule umetupa changamoto ya hali ya juu kuweza kubadilisha mandhari ya msikiti wetu kupitia hili jambo ambalo tunalolifanya katika mtaa wetu wa Mufti Issa Shaaban Simba. Hii ni taarifa fupi ambayo naifikisha mbele ya Mheshimiwa Sheikh wa mtaa na baraza la ulama pamoja na mashekhe waandamizi, baraza la mashekhe wa mtaa inshallah.
Mashekhe, baraza la mashekhe la mtaa.
Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Naam. Hii ni sehemu ya upande wa kina mama ambayo na yenyewe tumewekea kibaraza chao baada ya kutoka eneo la uani, wanaingia kutawadha, alafu wanapita kwenye kibaraza, na tunakusudia hapa tukate, tunakusudia hapa tushushe, tuweke mlango ili wanapotoka chooni moja kwa moja wanachukua udhu kwa ajili ya kwenda msikitini kuingia kufanya ibada. Na idadi ambayo tumeshaiandaa ya kuweka venti hapa tayari imeshakamilika. Tatizo ni mafundi wanatuambia kwamba lazima vikae takriban wiki 2 vikiwa vimekauka. Kwa hiyo ndio tunasubiri maelekezo ya mafundi ili tuweze kubandika venti zetu ambazo tumeshaziandaa hapo nje kama mlivyoziona.
Mashehe, nafikiri taarifa kutoka kwa imamu kwa niaba ya uongozi na Waislamu ndio hiyo, kwamba katika ule mchango uliochangiwa na Waislamu kwa ajili ya kuendeleza msikiti wao, waliona kipaumbele kwanza ni kufanya hichi kilichofanyika kwa lengo la unadhifu. Mtu anapotoka uani asikanyage tena chini, aje akiwa kakamilika vizuri. Labda mifuko mingapi mmenunua ya simenti, mchanga tiripu ngapi, mafundi mmewalipa kiasi gani ili kuleta uwiano wa ile?
Taarifa ipo ofisini imekamilika. Baada ya zoezi hili nadhani nitakuombeni tuingie ofisini kwa ajili ya kupokea taarifa ya mapato na matumizi.